Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
How are you? Mziki sasa ulichokuwa unakifanya. Eh. Yaani msaada wote huo huo ambao Selena alikuwa anakupa. Still umeamua kuchiti, yaani umekula vyakula ndani, umekula kila kitu, ukaamua kula na mume.
Habari yako? Nakusalimia. Umefuata nini hapa? Nipo hapa toka jana. Na sababu leo nileta hapa.
Michelle, naomba utulie.
Nikoroga.
Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Ondoka, ondoka. Michelle,
Yes, baby. Ulikuwa bado hujaondoka?
nakusubiri kidogo. Purukushani zipungue, at least naweza hata kuongea naye kidogo. Nilikuwa nataka kupata nafasi. Najua hapa sio sehemu mwafaka au sehemu nzuri, lakini Michelle, nionee huruma basi mwenzako. Tutaishi hivyo mpaka lini? Sasa kitu kibaya ambacho mimi siwezi kukununia, siwezi kukaushia kama hivyo unavyonikaushia. Hata kama unasema kuna shida unataka unipe, kuna kazi unataka nifanye, nipo tayari kufanya, lakini siwezi kukaa hivi. Yani nimechoka kuumia kwa sababu nakuona. Tafadhali Michelle,
Sorry.
usinikupe.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Muda umeenda, lakini kuna siri.
Mbona uko hapa mpaka saa hizi?
Michelle, ulikuwa unategemea naweza nikaondoka nikakuacha hapa peke yako? Nilikuwa nakupa company.
Nisingeweza kupata usingizi huko napoenda huko. Afu kiangalia sina kitu chochote cha kufanya. Kwa nikaa niko na wewe hapa. Nikusaidie kukupa faraja kidogo. Sasa tukapumzike kidogo nyumbani.
No, naweza
No, hata siondoke, niko hapa hapa na wewe. Usubiri.
Isabel?
Yes.
Mbona sijakuona hospitali?
Hospitali kufanya nini?
Ina maana wewe hujui kama mamako Brandi kalazwa?
Brenda amelazwa?
Habari ndio.
Yaani imekuwa kwa nini amelazwa?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
I'm sorry for asking. Yaani nimekuwa shocked.
Tafuta uende hospitali kama.
Ah. Dad.
Hebu subiri kwanza, subiri.
Unamwamsha.
Oh my God.
Kinajiwasha.
Hebu nisaidie. Nisaidie.
Oh. Kichwa!
Wow. Wow. Karibu sana my king. Wow.
Dad.
Edward Gino.
Oh no.
Yes.
Mimi nilisha Google tayari jina jamani.
Yes. My God.
Mbona nifanyie hivyo? Brandy. Ataitwa Tristan.
Oh my God.
Umefanya
Huko pua la Michelle, mdomo wa Isabel. Oh my God. Yeah. Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Basi zawadi yako ulinipewa.
No problem. No problem.
The king is here.
Yani no problem.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Hakuna shida. No problem.
Zawadi yangu.
No problem my dear. No problem. Wala usijali.
Uliniambia nikizaa kiume, nikizaa kike.
Mimi nakwambia furaha ninayo, huo niachie mwenyewe. Niachie mwenyewe.
Ish.
Oh.
Edward,
Coach.
hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Mrisi huyu.
Umeona? Ah, yes.
Nadhani mgonjwa namuona anaendelea vizuri eh?
Yo, oh, yes.
Mm.
Yes.
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri, anaendelea vizuri sana, japokuwa mwanzo alipoletwa alikuwa kwenye critical situation kidogo, na tumehangaika naye kadiri tunavyoweza.
Sawa sawa. Ndio.
Bahati nzuri tumefanikiwa japokuwa kulikuwa kuna complications nyingi sana.
Nashukuru sana.
Yeah. Na kuna jambo nilikuwa nataka kujua, nini kilitokea hasa?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Ah, ndugu yangu ni pale ofisini, mjinga fulani hivi alikuwa pale ofisini. Kwa hiyo sijui kulikuwa na situation gani, hata sikutaka kujua sana kwa sababu unajua hata sijaongea naye tangia tumekuja hapa.
Kwanza baby, hivi imekuwaje? Yuko wapi huyu mtoto?
Tayari nimeshachukua RB.
Hamjampata?
Anakwepa kwepa. Ila nitamkamata. Dar es Salaam ndogo, nitamkamata.
Ana hasira naye kweli.
Basi ndo ikawa mpaka.
Alidondoka.
No.
Yaani mimi nilikuwa ofisini, nasikia tu kelele. Si unajua tena kelele zake lazima ni sauti yake. Kutoka nje hivi nakutana na lumbana pale. Tayari huyu tayari alikuwa shaanza kunani, unajua.
Alikupiga kidogo na kitu kizito sana?
Hapana. Yaani alinitikisa sana. Kwa hiyo kama ilikuwa ghafla, ilikuwa sikutegemea.
Okay.
So yani alinistua hivi. Ghafla tu nikaanza kuona maji.
Ndiyo.
So from there sikujua tena kinachoendelea.
Pole sana. Lakini kiujumla anaendelea vizuri.
Yeah, anaendelea vizuri.
Yeah, na kama ataendelea hivi hivi tutamruhusu hivi karibuni.
Yeah, doctor.
Yeah.
Yes. Mruhusu hata sasa hivi doctor.
Bado kidogo.
Eh? Kwa hiyo lazima usubiri kidogo.
I missed you.
Is it?
Asante.
Hai.
Okay.
Bwana, upite ofisi.
Napita lazima.
Sawa.
Eh?
Bye.
Hongera zako. Ah. Bora. Nilikuwa nakwambia nini? Nilikuwa nakwambia nini?
Kwanza anapendeza.
Kwa hiyo kwanza tumekubaliana. Jina lake ni Tristan. Mama mtoto.
Tena umekuja, yani hamna kumwangalia mwanangu mpaka unipe hela.
Ha, jamani.
Usimwangalie mpaka unipe hela.
Kitoto kizuri.
Kumshika 20,000.
Mbona kitoto kizuri hivi? Hongera.
Ulikuwa unacheka wewe, tumbo umekuwa mbaya. Sister du.
Jamani, mimi natamani.
Unatamani nini?
Naomba, naomba, naomba.
Hela shilingi ngapi hiyo imezidi?
Usijali, babake kwa babake zipo kibao.
Umekiona?
Jamani, natamani mtoto.
Hey.
Kitoto chako kizuri.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Hongera. Umefurahi?
Sana. Yaani kwanza nimefurahi tu ile kujifungua tu nikapata mtoto hivi. Wewe si unajua watu wengi sometimes ukienda huko urudi eh?
Basi. Hapo sasa utatulia. Utakuwa mama nyumbani kama mimi, tutafanana.
Kwa tulia wewe. Mimi si unajua mama pilika.
Sasa unadhani utaenda wapi?
Mimi mama pilika wewe. Nasubiri kakue kue tu.
Wewe huwezi kumwacha mtoto mdogo hivi.
Sasa na dada zake.
Ah, wewe, hata mimi siwezi kukuacha. Huwezi kumwacha aka mpaka kachangamke sana tu.
Sasa miezi mitatu tu. Nashukuru sana umekuja mwana.
Hongera.
Kwanza wewe, vipi Adrian alikutafuta kweli?
Bwana, tuachane na hizo habari. Sina muda kabisa, hata kama angenitafuta kwa namna gani. Sina muda wa kufanana.
Kuna maana hata kumsamehe hutaki tena.
Simtaki tena basi, inatosha.
Haya, hapo cha msingi sasa kama umeshaamua hivyo inabidi ujipange. Ufanye sasa mambo mengine.
Kwani unioni hata nimeshaanza kuzoea?
Sio kuzoea, ushapendeza. Leo umekuwa sister duty aje.
Nimechoka bwana.
Hapo nimeamini kumbe sometimes ndoa zinazingua, ulikuwa umechakaa vipi?
Nimeanza.
Ndio hivyo mwenzako nimemaliza.
Mke wangu Serena. Tunapita bila kusalimiana kama tujuane mke wangu. Kumbuka mimi ni mmeo. Na kumbuka hasira huwa ni hasara mke wangu.
Halafu kumbuka kusamehe mke wangu. Najua nimekosea. Unajua toka umeondoka silali, sili,
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
sinywi. Ona nilivyokuwa na kitumbo mke wangu. Mwezi wako kichezea. Leo kwa yote ni kwa ajili yako na naweza nikafa siku sio zangu. Hebu nisamehe mke wangu.
Adrian, mi sina chochote cha kuongea na wewe. Ila kikubwa naomba umsubiri mwanasheria wangu, atakutafuta muda si mrefu.
Mwanasheria wa nini mke wangu? Hebu sikiliza bwana, mimi nakupenda mke wangu sana.
Mwanasheria atakutafuta kwa ajili ya talaka.
He!
Yeah.
Umefikia huko?
Ndivyo ilivyo.
Umepata mwana mwingine? Mke wangu.
Ni kazuri. Natamani ukashika lakini naogopa. Jamani. Lakini kafanana na Edward eh?
Kafanana na wewe.
Usiseme hivyo nitalinga. Isabella hajasema kwamba kachukua kitu chake maana najua.
Anasema eti si pua, si nini.
Of course atakuwa kashampana jina.
Wamegombana hapa na babake. Eti mmoja sijui tisha, sijui mtoto gani.
We.
Baba kangania anasema huyu Junior Edward. Basi hapo amebishana, sijui mzozo maisha mimi nimekaa tu naangalia.
Wacha. Nilijua tu.
Nadhani baba atakuwa ameshinda basi kwa ule msimamo.
Anataka hivyo hivyo Edward Junior.
Junior. Ni hatari.
Jamani.
Basi kishike.
Ninaogopa kushika watoto wadogo.
Jamani. Sasa kana wiki sikameshakuwa kuwa jamani.
Ngoja akishaanza kukaa chini pale. Ndo. Yaani kwanza hapo mimi mlezi nitakuwa mimi. Lakini sio sasa hivi.
Yaani kameamka ndio amekuja muda mbaya mpaka kameamka. Kalikuwa kamelala.
Lakini ndio vizuri makuta kameamka kuliko ungemkuta kalala.
Umeona eh?
Yaani leo unaitwa mama.
Niache bwana. Wewe sikuona unanicheka na tumbo langu pale.
Sasa tutarudi kwa Sister Du.
Maana tumbo baya, sijui nini unanicheka yake kwa
Utatupumzisha na vile vitu vilivyokuwa unatulisha. Maana vimeota tumboni kwa kweli.
mandimu. Siku nikicharuka mapilipili. Sasa hivi
Baba kashakuja lakini.
Kaja sina kwambia ugomvi na mwanae hapa. Sijui twist yani sijui vitu gani.
Basi ngoja na mimi nitakuja na la kwangu.
Kwa hiyo atakuwa basi tena yote matatu tutamuita.
Alafu tutaangalia atalipenda lipi. Lazima atapenda la kwangu.
Lipi ambalo limefanya limepoteza ile furaha tuliyokuwa nayo, mapenzi tuliyokuwa nayo, tunacheka, tunaongea, mipango yote tuliyokuwa nayo kwa kitu ambacho hata sio kweli. Yaani nijaribu kuongeaje, labda unaweza ukanielewa ukaniamini. Hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Isabella. Nilifanya kile ambacho wewe mpenzi wangu uliniomba nikifanye, na nilikuuliza mama, uko radhi nifanye hiki kitu? Ukasema fanya.
Haleluya. Tunawakaribisha leo katika harusi ya pekee, harusi ya vijana wetu wawili hawa ambao wameamua kufanya maamuzi makubwa sana. Ni maamuzi ambayo vijana wengi wameshindwa kuyafanya. Hili jambo ni jambo la pekee. Na kwa kuanza tu tutamkaribisha bwana harusi ambaye hatakuja hapa, na wote kwa pamoja nataka wote tuwe na nyuso za furaha ili hili jambo linalotendeka.
Sasa imekuwa mama kama vile kuku na vifaranga kila saa nakufuata na kuinda na naumia, nimechoka. Hebu tumalize hili tatizo mama.
Hata mimi sikufanya chochote kile.
Sio vitu vya kufananisha hivyo Michelle.
Ndio na mimi nakuuliza. Sasa imagine ungenikuta mimi na Denzel tunafanya ambacho wewe ulikuwa unakifanya na Isabella, ungejisikiaje?
Michelle, sijafanya kitu na Isabella. Hata nilikwambia mimi mwenyewe nilishangaa. Na ndio maana nilimuomba Isabella tuache hata haya mazoea.
Yameisha, turudi kuishi kama zamani tulivyokuwa tunaishi. Basi.
Umenisamehe?
Tuko hospitali.
Oh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.